Ambao walikuwa ni wachawi, ni wenye nguvu wa kamtaa fulani, wa nyumba fulani, familia fulani, biashara fulani. Ukiwashinda hao, habari zako zitasemwa.
Amina.
Ninasema habari zako zisemwe kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Ni mambo gani makuu aliyotutendea Bwana?
Amen.
Habari zako zisemwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Habari zako zisemwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Zisemwe wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sauti hii ni Roho Mtakatifu anazungumza na wewe.
Amen.
Habari zako zisemwe.
Amen.
Aliyekushikilia ninamponda kichwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Aachie hatua zako, aachie kesho yako, aachie hatima yako.
Amen. Amen. Amen.
Habari zako zisemwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema hapana uchawi wala uganga kwa Moses.
Hapana uchawi wala uganga kwa Moses.
Taja jina lako, mimi naitwa Moses. Sasa unajiita wewe unaitwa Moses wewe. Wewe unaitwa Moses. Hapana uganga wala uchawi kwa Moses.
Hapana uganga wala uchawi Kwa Enoki.
Hapana uchawi wala uganga kwa Moses.
Hapana uchawi wala uganga Kwa Enoki.
Sasa habari za Moses zitasemwa.
Zitasemwa.
Pigia Yesu makofi, haleluya.
Amen.
Amen.
Wangapi wanataka habari zao zisemwe nzuri?
Amen.
Kuna mtu hapa ulitamkiwa maneno na mwenye nguvu kijijini kwenu, akakutamkia. Kuna mwingine ulitamkiwa maneno hayo ukayasikia, ulipoyasikia ndio akawa kutesa mpaka leo unatembea nayo hayo maneno, yanaleta habari mbaya kwenye maisha yako. Leo nayafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amina.
Leo nayafuta katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Nayafuta leo kwa damu ya mwana-kondoo.
Amen.
Kuna watu hapa itamkiwa maneno, nitawaita baadaye. Sema amen.
Amen.
Nitawaita hapa. Nitawaita hapa. Tamkiwa maneno.
Amen.
Tangu ulipotamkiwa yale maneno ukaharibikiwa. Tukishashughulikia yale maneno, mambo yako yanakaa sawa.
Amen.
Isoma kitabu kile cha Isaya 7:7. Isaya 7:7 maandiko yanasema, Isaya 7:7 anasemaje hapo mtumishi wa Bwana? Bwana asema neno hili halitakuwa wala halitasimama. Soma kwa sauti kubwa. Isaya 7:7. Isaya 7:7. Unapofunga, funga yako ina nguvu sana. Soma hapo.
Isaya 7 Mstari wa 7.
7. Ndio.
Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Ndio. Halitakuwa. Neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kuna maneno yalitamkiwa yamesimama nayo kwenye maisha yako. Yana nguvu, yamevuviwa na mwenye nguvu yule aliyekutamkia kule jijini, ama mjomba, ama shangazi, ama bibi, ama mtu ulikuwa unafanya naye kazi, kaacha. Ila alikutamkia jambo, tangu alipokutamkia ile jambo mpaka leo maisha yako yameyumba. Kwa nini? Yamesimama na wewe. Sasa leo Mungu anasema maneno hayo mabaya yaliyotamkiwa hayatasimama wala hayatakuwa kwa jina la Yesu. Hayatasimama wala hayatakuwa kwa jina la Yesu. Hayatasimama wala hayatakuwa kwa jina la Yesu. Yaliyosimama kukuzuia wewe hayatasimama wala hayatakuwa, yataharibiwa kwa jina la Yesu. Nasema yaharibiwe kwa jina la Yesu. Yaharibiwe kwa jina la Yesu. Sema amina iliwe hai.
Amen.
Sema kufunga kuna mshinda mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Kushinda kuna mshinda mwenye nguvu.
Kufunga kuna mshinda mwenye nguvu.
Sema amen.
Amen.
Funga. Kama unapofunga, ukifunga siku nyingi, tumia maji. Sema maji.
Maji.
Usifunge kavu muda mrefu bila kutumia, tumia maji, kunywa maji. Sema amina.
Amen.
Kunywa maji sana, kunywa maji sana. Sema amina.
Amen.
Ndio funga yako hiyo itakuwa nzuri. Sema amina.
Amen.
Sio kasema naenda siku 40 kavu kavu. Ah ah. Utazikwa. Sema amina.
Amen.
Tumia maji, sema maji.
Maji.
Roho Mtakatifu atakuongoza ufunge siku ngapi? Siku ngapi? Funga za muda mrefu kama siku 7, 8, 9, 10. Tumia maji, sema maji.
Maji.
Tumia maji. Maji ni uhai na ni ishara ya Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia hata Esther alimshinda adui kwa kufunga. Mwenye nguvu alikuwa ameweka kitu chake kwa Hamani, lakini alipofunga na kuomba wakapindua lile kusudi baya la kuangamiza Wayahudi lililokuwa limeandaliwa na Hamani.